Mtumishi wa Mungu, mahali popote unaponifuatilia, ni kutie moyo kwa neno moja la baraka sana. Kisa kimoja katika Biblia cha mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Biblia inasema ya kwamba akauza mali zake zote, akaenda kwa matabibu wengi, na wala hakuweza kupata uponyaji wala kupata msaada, mpaka akawa maskini. Lakini siku moja akasikia habari za Yesu, kwamba Yesu anapita na Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu anabariki. Sasa akajiuliza, nimewaambia watu wangu shida wengi, nimewaambia watu shida yangu, lakini bado sijasaidiwa. Safari hii sitamwambia mtu yeyote, nitapenya mimi mwenyewe mpaka nimfikie Yesu. Hata Yesu mwenyewe sitamwambia chochote, nitagusa tu pindo la vazi lake nipate kupona. Najaribu kuuliza kwa nini hakutaka kuongea labda na wasaidizi wa Yesu, au kwa nini alikuwa hataki kupiga kelele? Ni kwa sababu inawezekana ni kwa sababu alishaongea na watu wengi, kila mtu anamsikiliza, anajieleza, tatizo lake tena ni la aibu, anatokwa na damu, ni jambo kidogo ni la fedheha, lakini kwa sababu ana shida amemwambia huyu hajapata msaada, amemwambia huyu hajapata msaada, amemwambia huyu anapata msaada. Imefika mahali ni kama anaona matatizo yangu sasa kila mtu anayajua, lakini hakuna ambaye amenisaidia. Imefika mahali siambii mtu tena, mimi niende kwa Yesu moja kwa moja. Mpendwa, watu wengi ndivyo wanavyoishi leo. Wameyapeleka matatizo yao kwa watu. Leo unaombewa hapa, unajieleza. Kesho unaenda hapa, unajieleza. Wakati mwingine watu wameongea mambo yao ya siri, mambo ya aibu, mambo ya chumbani, mambo ya afya zao ya ndani, mengine yamekuwa ya fedheha. Lakini kwa sababu mtu ana shida, anafikiri labda atasaidika. Lakini bado huko kote hakuna msaada. Na mtu inafika mahali ameongea hapa, ameongea hapa, ameongea hapa, ameongea hapa, lakini bado msaada haupo. Nataka nikwambie, jifunze kwenda kwa Yesu moja kwa moja. Jifunze kwenda kwa Yesu, na Yesu atakusikiliza na atakuponya. Inawezekana tatizo lako ni kwamba hujui namna ya kuomba, au inawezekana tatizo lako ni kwamba hujui namna ya kulitumia neno la Mungu ukamfikia Yesu na akaweza kukuponya. Na hili limekuwa ni tatizo kwamba watumishi wengi leo hawawafundishi watu wao kuomba. Wao wanataka akuombee tu, akuhubirie tu, akutabirie tu, hakufundishi kuomba, kwa sababu akikufundisha kuomba utajitegemea. Siku moja inawezekana usimletee kile unachomleteaga anachokipata kutoka kwako. Kwa hiyo inabidi yeye abakie tu kukutabiria tu, kukutabiria tu, ili uendelee kuwa tegemezi kwake, lakini hakufundishi wewe kwenda mbele za Mungu moja kwa moja. Unajua, katika Agano la Kale alikuwepo kuhani katikati. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuweza kufika kwa Mungu bila kupitia kwa kuhani. Ni lazima umweleze kuhani, kuhani aende kwa Mungu na yachukue majibu kwa Mungu akuletee wewe. Lakini hakuna mtu aliyekuwa na ruhusa ya kwenda kwa Mungu moja kwa moja. Ukijaribu kwenda unafia hapa katikati. Lakini kwenye Agano Jipya, Yesu alipokufa pale msalabani, pazia la hekalu lilipasuka kutoka juu mpaka chini, likiwa limempa kila mtu haki ya kwenda mbele za Mungu na kuongea na Mungu moja kwa moja bila kuwa na mtu wa katikati. Sasa kazi ya mchungaji leo ni nini? Au kazi ya baba wa kiroho ni nini? Ni kumfundisha mtu kuwa na uwezo wa yeye kwenda mwenyewe moja kwa moja kwa Mungu. Moja kwa moja kwa Mungu. Kazi yetu sisi ni kuwasaidia ninyi muweze kufika kwa Mungu moja kwa moja. Uongee na Mungu, Mungu aongee na wewe. Kazi yangu ni kukufundisha uweze, na ukiweza na wewe ukawafundishe wengine, nianze kuwafundisha wapya.
Na hao wapya nikiwafundisha, wakiweza na wao waongee na Mungu moja kwa moja na wakawafundishe wengine. Ndiyo kazi yetu. Lakini kuna watumishi wa Mungu leo wameamua kukaa katikati kama makuhani wa zamani. Kwa hiyo hakufundishi wewe namna ya kuomba. Kazi yake ni kukusikiliza, akuombee, na wewe kesho tena una shida, uje tena akusikilize, akuombee, utoe chochote kwake. Kesho tena huna namna, uende kwenye maombezi. Kazi yako ni kuombewa, ni kuombewa, ni kuombewa, ni kuombewa. Huwezi kujiombea, huwezi kuongea na Mungu, huwezi kumsikiliza, kumsikia Mungu akiongea na wewe. Maisha yako yanakuwa tegemezi, unateseka na utateseka mpaka lini? Huyu mwanamke miaka 12 anatokwa na damu. Kila tabibu anayemwendea anaongea shida yake, anaanika aibu yake, lakini hawezi kusaidika mpaka siku aliposema nitaenda kwa Yesu moja kwa moja. Na alipofanya yale maamuzi, ni kweli alipenya bila kumwambia mtu yeyote. Alipofika kwa Yesu akamgusa Yesu, na Yesu akasema kuna mtu amenigusa, na baada ya hapo tatizo lake likaisha. Wewe ukiweza kwenda kwa Yesu moja kwa moja, tatizo lako linaisha. Ukiweza kujua namna ya kuomba, tatizo lako ni dogo. Ukiweza kujua namna ya kujitabiria mwenyewe, tatizo lako ni dogo. Ukiweza kujua namna ya kuisikia sauti ya Mungu, maisha yako yanabadilika. Nikutie moyo, usiwe tegemezi tena. Sikufundishi uwadharau watumishi wa Mungu, hapana. Lakini nakufundisha ya kwamba watumishi wa Mungu wana nafasi kubwa ya kukusaidia wewe kufika kwa Mungu. Lakini pia nakufundisha ya kwamba na wewe unayo haki ya kwenda kwa Mungu moja kwa moja, na Mungu akakusikiliza, na Mungu akaongea na wewe, na wewe ukajitabiria, na wewe ukawaombea wengine. Nataka ujiulize kwamba kwa nini wakuombewa awe wewe tu kila siku? Kwa nini wakutabiriwa awe wewe tu kila siku? Unaweza kujiombea, unaweza kujitabiria, unaweza kumwombea mwingine, unaweza kumtabiria mwingine. Jifunze neno la Mungu, kubali kuchukua hatua, usiwe tegemezi wa kiroho kila siku. Utanyanyasika. Ufike mahali na wewe unaweza ukajisimamia, na ndivyo Mungu anavyotaka. Na Mungu kila siku yuko anakusubiria. Mungu anakusubiria ujue kuomba ili uombe kwake moja kwa moja. Mungu anakusubiria siku moja uweze kuongea na yeye. Mungu anakusubiria aongee na wewe, na wewe una uwezo wa kumsikia Mungu moja kwa moja bila kupitia kwa mtu mwingine. Na ukifikia hapo, utaishi maisha ya uhuru, maisha ya ushindi, na utafanikiwa katika jina la Yesu. Kama unahitaji ushauri zaidi ya namna ya kuongea na Mungu moja kwa moja, nipigie. Nitakufundisha, nitakuelekeza, na baada ya muda mfupi, bila msaada wa mtu mwingine, unaweza kuongea na Mungu, unaweza kuisikia sauti ya Mungu, ukaishi maisha ya uhuru na maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Amen.